Tunaongea na viongozi kutoka kwenye kata zetu zote 25. Kiongozi, ndugu zangu, ukishakuwa kiongozi kuna vitu lazima uvifanye na vingine usivifanye kama kiongozi. Natarajia kama viongozi mtakuwa bega kwa bega kuhakikisha kuna umoja kwenye maeneo yenu, kwenye kata zenu, kwenye vijiwe vyenu, na pia kuwa daraja lililo madhubuti la kuunganisha kati yenu na uongozi wa wilaya ambao tuko nao mbele hapa. Lakini pia daraja zuri linalounganisha maslahi ya bodaboda na serikali yao. Msije mkalisahau hilo kwamba maslahi ya bodaboda yatasikilizwa vizuri zaidi ninyi viongozi kutoka kwenye kata mtakapokuwa na mahusiano mazuri na daraja zuri la kuunganisha na kufikisha hoja zenu kwa utaratibu mzuri wa kistaarabu kwa serikali yenu kupitia kwa uongozi wenu wa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa, tunatarajia mtalifanya vizuri. Na mimi nimewaambia watu wangu kwenye jiji la Arusha kwamba lazima kuanzia sasa yawepo mabadiliko makubwa. Bodaboda ni jeshi kubwa, ni wadau wakubwa sana wa maendeleo katika jiji letu la Arusha. Lazima tuwape nafasi kubwa. Kwa tutaweka programu ya kuwajengea uwezo pia. Mnafanya nini kama viongozi? Siku moja tutawaita hapa. Leo tumeongea kama viongozi, lakini tutaongea na afande RTO, tuone siku nyingine tutakuja kuongea na viongozi kama semina. Tukuambie kiongozi ni nani, tukuambie matarajio ya serikali ni uyajue kama kiongozi, kwa sababu wewe kwenye jamii sasa hivi ni kiongozi. Jambo la pili ambalo ningependa kulisema hapa ni kuwafikishieni salamu kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella. Amesema ana taarifa kwamba mko hapa, lakini akasema mkurugenzi, kawaambie nitaongea nao, kawaambie kwamba mimi kama mkuu wa mkoa nitajali na kusikiliza kero na shida zao. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nimeshaongea pia na mbunge wa jimbo letu Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Baada ya viongozi wenu kufika ofisini kuniambia kuna taratibu kama hizi na hizi, tukapanga ratiba hii, pia nilimjulisha. Naye mheshimiwa mbunge wetu anawasalimia. Sasa kwa nini tuko hapa siku ya leo? Tuko hapa siku ya leo kwa jambo kubwa moja, kwanza la kufahamiana, lakini pia tupeane mikakati kama viongozi. Kama nilivyosema, mimi nataka nione kuanzia sasa hali ya Arusha jiji inabadilika kwa makundi yote muhimu, wakiwemo pia bodaboda. Mama alitoa mikopo. Alitoa mikopo ya bilioni 1.3. Na kama mlimsikia akasema kwamba robo ijayo, yani kuanzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12 na wa kwanza, wa 10, 11 na 12, tutatoa tena fedha nyingi, pengine zaidi ya hiyo. Sasa nani anachukua? Bodaboda hamfai kuchukua, hamzihitaji. Sasa Mheshimiwa Rais anasema kwamba mpate wale wote wenye sifa miaka 18 mpaka miaka 35, mpate hiyo mikopo. Kwa hiyo tuendelee kutengeneza jiji letu la Arusha la utalii kwa kushirikiana vizuri na serikali na kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri. Nimalizie sasa kwa kusema kwamba mimi nimekubali kuwa mlezi wenu kama ambavyo mmeomba, na changamoto ambazo mmezisema, mmesema changamoto kadhaa hapa ikiwemo ya kutambua maeneo yenu. Mimi ninawapa tu mwezi wa 11 kabla hujaisha, tutakuwa tumeshavitambua vijiwe vyote.
Tunaomba LATRA, polisi na hata watu wa bima waendelee kutoa elimu mpaka kwenye kata. Tukifanya hivi, vijana wengi wataelewa hiyo LATRA kulipa na bima na kukata leseni bila usumbufu wa aina yoyote. Tunaomba jeshi la polisi liwashughulikie wale wote wanaojihusisha na uhalifu kwa njia ya pikipiki na ubadilishaji wa mfumo wa taa za mbele, kupasua exhaust, kwani hawa wanachafua tasnia yetu zaidi, na matendo yayo ni athiri, yanaathiri usalama lakini pia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo na sisi kama bodaboda tutatoa ushirikiano inapobidi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ushirikiano wako kupitia afisa biashara wa jiji, polisi, watendaji wa kata, ili tushirikiane katika kurasimisha vituo vyote vya bodaboda visivyo rasmi ndani ya jiji letu, pamoja na kutusaidia mikopo mbalimbali kupitia 4% ya vijana.
Ndugu mgeni rasmi, tunaamini ofisi ya mkurugenzi ina maeneo mengi ikiwemo viwanja. Kutokana na uchumi wetu wa bodaboda kuwa sio mzuri, tunaomba utusaidie katika viwanja ulivyo navyo, utukatie vijana sisi bodaboda na tulipe kidogo kidogo, ikipendeza ukianza na sisi viongozi wa wilaya na wakata, hatimaye bodaboda wote.
Tuendelee vizuri. Na mimi niwaambie ofisi ya Umoja wa Vijana, sisi na bodaboda hatuna tatizo. Tumeshirikiana kwa mapana, tumeshirikiana vizuri, changamoto zote tumezisikiliza, lakini bahati nzuri mmezieleza chini ya mkurugenzi. Mimi naamini mkurugenzi msikivu atazishughulikia. Wito wangu nirudi kwa afande RTO. Hawa vijana wa bodaboda hawana shida kubwa. Hawa vijana wa bodaboda hawa, akiwa na kosa dogo, unajua muda mwingine kwa nini bodaboda wanakosana na polisi? Wanakosana kwa sababu wakiona, unajua mtu anatafuta shilingi 1000, anatafuta shilingi 2000. Ukimkamata unamwambia toa shilingi 30. Mtu mwingine anataka kumlazimisha kutoa rushwa. Afande RTO, toa, yani pikipiki zile ambazo sio za makosa za kiuhalifu, ondoa kwenye kituo cha polisi. Hawa ni watu wa kukaa nao tu. Rekebisha hili, fanya hivi, utaishi na vijana vizuri sana. Na hata hawa sio tatumzuka, hawa ndio watakaye kusaidia kuwakamata, kwa sababu hawa ndio jeshi kubwa. Tukiishi kwa namna hiyo, kazi yenu inakuwa ni rahisi.